Wazazi na walezi wamesisitizwa kuzingatia mila, silka na desturi za Kizanzibari katika suala zima la malezi ili kuzalisha vijana wema na wenye maadili mazuri. Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza ametoa wito huo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani jimbo la Chumbuni na kusema kuwa kufanya hivyo kutaifanya Zanzibar kuwa na wasomi wengi wa dini ya Kiislamu.
Nayo nataka niwaambie wazee, kuhifadhi tu haitoshi, lakini wawe na mila na silka zile za Kizanzibari ambazo zinaelekeza malezi mema, ndio msingi wetu sisi Wazanzibari. Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia, sisi zamani wakati tunataka kuanza darasa la kwanza, siku hizi watoto wanaenda nasari, lakini sisi zamani ilikuwa lazima usome kwanza darasa Quran, tunaita Quran class 1 year. Sasa ile ilikuwa ina maana gani? Ukisoma Qurani ndani ya 1 year unapata miongozo, dini yako inatakiwaje, wewe unatakiwa uishi. Manake kama mnavyojua Qurani ndio kila kitu ndani ya hii dunia. Kwa hivyo ni just tu kuchomoa hii leo tunachomoa jambo gani, kesho jambo gani. Kwa hiyo ndio maana hii kuhifadhi, ndio maana nikasema wazee wakae na watoto zao, lakini wafundishe mila na desturi ambazo zile ambazo tunasema nzuri, lakini kwa ajili ya hatima yao na wale watoto ambao tuko nao. Na Mwenyezi Mungu akipenda, nimejaribu kuambia Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein amesema mwakani tuandae ya kimataifa. Maana mwaka huu tulikuwa nao ya Afrika, lakini mwakani tumetakiwa tuandae ya kimataifa. Ningefurahi katika hayo ya kimataifa kama kuna mshindani mmoja atatoka ndani ya jimbo langu la Chumbuni. Nitakaa nao, nitawashajihisha na nitawataka kama watahitaji msaada wangu ili watoe mshiriki mmoja ndani ya hayo mashindano ya kimataifa. Niko tayari usiku mchana, iwe jua iwe mvua, nitashirikiana nao na nitawapa sapota yote kuhakikisha ndani ya mashindano yale makubwa ya Afrika basi kuna mshiriki ambaye ametoka ndani ya jimbo langu la Chumbuni.
Nao baadhi ya walimu na wanafunzi wamempongeza mbunge huyo kwa hatua anazozichukua katika kuona kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinahifadhiwa.
Yangu Faida Ali Haji, chuo changu Almadrasa Dawa Islamia Chumbuni. Changamoto ndio hizo hizo za kawaida za kukaa na wanafunzi, lakini malipo hatuna. Chuo changu kibovu sana, tunakaa hatuna mafeni, bati linafika kama hapa tu. Kwa hiyo kipindi kama hichi cha jua huwezi kukaa ndani, tunatoka nao nje, lakini huko nje pia ndo sehemu mbaya sana. Yupo mwenzetu ana nyumba karibu na karo, maji yanakuja mpaka tunapokaa. Ningependa kuambia tuwe pamoja, mashirikiano, kwa sababu walimu wana mzigo mzito sana. Kama mwezi huu mzima hatulali nyumbani, tunalala nao wanafunzi ili wapate kufikia pahali palipokuwa pazuri, na faida ndo tumeiona, tumepata zote mshindo wa mwanzo.
Najisikia vizuri kwa kuona mashindano haya mazuri. Chuo chetu kile kinajengwa, lakini hatujapata mabati, mbao, na chuo chetu kile kishaanza kupatika ofa nini zile.
Kwa jina naitwa Safia Ismail Yusuf, nasoma chuo cha Swabirina. Nataka nimwambie mbunge atujengee chuo chetu, atujengee choo, atujengee na chuo chetu tunakimalizia, lakini na yeye atusaidie kukijenga.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo amegharamia umalizwaji wa ujenzi wa madrasa ya Rahmatullah iliyopo Shehia Banko, na hiyo ikiwa ni baada ya mwalimu mkuu wa madrasa hiyo kueleza changamoto zinazoikabili madrasa hiyo.
Kwa hiyo naomba mheshimiwa, wewe kabisa na hali iliyopo leo hii utupigie harambee. Tunahitaji maboriti 60, mabati 60, tunahitaji boriti korija 3, tunahitaji mbao 40, tunahitaji misumari kilo 10 ya kujengea na misumari ya bati kilo 15 ili tuweze kujistiri. Lakini pia tuweze kupata mlango mmoja wa geti, lakini pia tuweze kupata madirisha matatu ambao kwamba ni hayo tuseme madirisha yaliyoingia kiadeo ya kuchomea. Kwa hiyo mheshimiwa, gharama hizo zote Kabla ya kuingisha haya madirisha pamoja na hii miti, kabla ya kuingisha madirisha pamoja na ile geti ilikuwa ni 2,550,000. Lakini tukiingiza geti tumeambiwa kwa sababu ya madrasa tutatengenezewa kwa 150,000. Haya madirisha kwa kila dirisha moja tutatengenezewa kwa 100,000 moja. Kwa hivyo hapa itabidi tuunganishe kidogo hii hesabu.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni.
Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, mambo vipi?
Alhamdulillah, ni zaidi.
Poa poa, leta habari.
Mshukuru Mungu kakaangu wewe tu bwana.
Safi. Sasa nimekuweka loudspeaker hapo, nimekuweka kwenye speaker, unasikilikana na watu zaidi ya 400 hapo jimboni.
Naam. Si tatizo. Mimi na ubunge ndio gombania mimi, waambie tuna ubunge ndio gombania mimi, hivyo hivyo.
Nenda huko wewe, una mpango wote. Sasa sikiliza bana, kuna madrasa yetu moja ina matatizo, inavuja, inafanya vipi. Sasa nataka namwachia namba yako maalim hapa,
Okay.
aje umpatie ikiwezekana kesho. Leo maana yake najua itakuwa muda hawendi.
Okay.
Kesho umpatie bati 60, miti 60, sijui ndio koria ndio mendokasi, utajua wewe mwenyewe.
Okay. Mwiti sitini, roja tatu.
Mbao 40,
Baba na.
matofali 300, misumari ya bati kilo 10 na misumari ya kawaida kilo 15.
Haya, hamna shida mheshimiwa.
Kwa hiyo nampa namba yako
Haya, mpe, hamna shida. Haya.
hadharani hapa.
Hilo jimbo mwaka huu nalikosa, naingia mimi nakwambia.
Haya bwana, potelea mbali. Haya, asante. Asante bwana, asante.
Shukrani. Haya.
Haya. Mwalimu Hamisi, namba hii hapa, nimepiga simu hadharani. Kwa hiyo mimi na wewe tushamalizana.